Kwamba kuna maboresho makubwa sana ambayo yanaendelea katika kanisa letu, hasa katika idara ya afya. Idara ya afya imeleta maendeleo makubwa kwa muda huu wa miaka michache, yakijengwa na mambo yaliyofanyika kule nyuma. Na katika mambo hayo yote, kwa mfano kitengo kipya cha kusafisha figo za wanadamu, wodi mpya ya kulea watoto njiti na wodi mpya iliyofanya ukarabati mkubwa sana ya ICU, na pia huduma mpya kama vile upatilizaji wa ngozi ni vielelezo vya mafanikio hayo. Na tunaposhiriki katika kuzindua polikliniki hii, tunaongeza katika orodha hiyo mambo ambayo Mungu ametujalia katika idara ya afya. Lakini niseme, na hii nasema kwa niaba ya Askofu Mkuu wa FPCT, haya yasingefanikiwa yote bila ushirikiano wa karibu na serikali yetu, hususan Wizara ya Afya na ofisi yako hapa mkoani kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, ambao tuna taarifa nyingi tu za ushirikiano wa kiufundi, wa kiutawala, wa kimaendeleo kati ya idara katika mkoa na hospitali ya Nkinga. Wadau wetu wameshatamkwa hapa kutoka kule nchi za magharibi, Sweden na Finland, na pia wadau wa hapa hapa nchini. Nina taarifa hapa kuna madaktari kutoka hospitali ya Bugando ambao muda huu wanaendesha huduma hapa. Tumekuwa na ushirikiano na hospitali ya Muhimbili, Moi. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika hospitali yetu ya Nkinga na idara yetu ya afya. Na yote haya niseme ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri sana ambao tunaupata sisi kanisa letu FPCT, hospitali ya Nkinga, hospitali ya Mchukwi na serikali yetu, Wizara ya Afya na hususan ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati na utufikishie huko kwa mkuu wa mkoa kwamba FPCT tunatambua ushirikiano mkubwa ambao upo na mkoa katika masuala haya ya kuboresha huduma za afya kwa wananchi hapa mkoani.